Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye fadhila kubwa sana kwetu sie. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye neema zenye kuonekana na zisizoonekana, neema kubwa na neema ndogo, anatuneemesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza kusema kwa mtu yoyote, binadamu yoyote anaweza kumtambua Mola wake kwa kutumia moja dalili mbili. Moja kabisa, unaweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia andiko, aya, kwa dalili mbalimbali zilizokuja katika vitabu vilivyokuwa sahihi kama vile Al-Qur'anul Karim. Namjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an. Lakini Qur'an pia yahitajia mtu mwenye imani ili aweze kuamini kwamba hapa ni andiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila shaka kitabu ambacho hakina shaka ndani yake ni kitabu cha Al-Qur'an. Kwa hiyo swali hili au jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu ni nani, anatalijua mtu, utamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingia katika Qur'an na akaisoma fasaha akamtambua Mwenyezi Mungu kama tutakavyoona hapo baadaye. Lakini jambo la pili kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala tunamjua kupitia viumbe vyake. Kupitia viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo tunamjua. Wakati hapo Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwaulizwa kwamba Allah ni nani? Mola wako wewe ni nani? Swali hili Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimpa shida kidogo kuweza kumuelezea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haelezewi kwa matini matilio kwamba Mwenyezi Mungu ametengenezwa kwa kitu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa jibu Mtume moja kwa moja la kuwaeleza makafiri kwamba Mwenyezi Mungu ni nani. Akasema, qul huwa Allahu ahad, sema hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ameelezewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kwa sifa. Lakini swali limekuja, Mwenyezi Mungu ni nani? Lakini nasema sema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Allahu Samad, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kutegemewa. Anategemewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyote. Yeye ni mwenye kutoa uwezo pasina kuhitaji uwezo wa kitu chochote. Na yeye ni mwenye kutoa riziki pasina kuhitaji riziki kutoka kwa kiumbe chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuumba pasina yeye mwenye kuumbwa na kitu chochote. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuvilea viumbe vyote. Kwa hiyo kukupitia sifa zake mbalimbali, mtu na Muislamu anaweza kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid wa lam yulad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazaa wala hajazaliwa. Lam yalid wa lam yulad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asifiwi kwamba yeye ni baba, wala hasifiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mama, kwa sababu sifa ya kuzaa na sifa ya kuzaliwa ni sifa ambayo inakuwa imetanguliwa na hali ya kutokuwepo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatanguliwa na hali ya kutokuwepo. Yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo, hakuna baada kabla yake kitu chochote, na yeye ni wa mwisho, hakuna mwisho wake atakayekuwepo yeyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na yeye Mwenyezi Mungu hakuwa na mfano wa kitu chochote. Sasa katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezewa hivi kwa sifa ili mtu aweze kumjua muumba wake, kwamba yeye ndiye aliyemuumba yeye akamruzuku, na yeye ndiye aliyemneemesha neema mbalimbali anazoziona katika hii dunia. Na kwa upande wa viumbe, ukija tu ukiangalia kwa kanuni ndogo ambazo huwa watu wakizisema kwamba kila kitu unachokiona basi kipo, yupo yule alichokitengeneza. Kwa hiyo ukiangalia huu ulimwengu wote kiujumla, ukiangalia mbingu, ukaiangalia ardhi, ukiangalia viumbe kwa aina yake, ukiangalia uzuri na mpangilio mzuri wa maendeleo ya hii dunia, basi unaweza kujua kwamba yupo aliyekuwa mkubwa, mwenye nguvu, muweza, ambaye ameumba huu ulimwengu, naye si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko wapi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika kitabu chake, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi mbinguni akiwa ametulia juu ya arshi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni akiendeza na kuendesha mambo ya waja yote katika huu ulimwengu. Hakimshindi na wala hakimpiti kwake yeye kitu chochote. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashikwi na lepe la usingizi wala kulala. Kulala na kusinzia ni katika sifa za mapungufu ambapo haya yanahusu viumbe tu peke yake. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake vyote unavyoviona katika hii mbingu na hii ardhi. Vyote vinamilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye muumbaji wake na yeye ni mwenye kuviendesha. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hakuna atakayepeleka uombezi kwake yeye isipokuwa kwa idhini yake. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, anajua vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Hiyo ni aya ndogo, ni Ayatul Kursi ambayo imetoa ujumbe mzito, ujumbe mkubwa, namna gani mtu anaweza akamtambua muumba wake. Kwa hiyo kiufupi, mtu ili aweze kumjua Mola wake, tunasema aisome Qur'an. Aya inataja sifa nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili azingatie viumbe vilivyoumbwa kiutaalamu, anaweza akamjua Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.